Ebana, ile siku ambayo inaimbwa na wafuasi pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, siku ya tarehe 23, siku ya maandamano ni siku ya kesho. Hivyo basi Chadema kwa wingi kweli kweli, viongozi mbalimbali wamewasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maandamano ambayo wameyapanga, maandamano ya amani kwa ajili ya kushinikiza wale watu ambao wamepotea na kutekwa wapatikane, kwa maana serikali ifanyie kazi swala hilo. Lakini sasa kwa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitahadharishwa na polisi pamoja na serikali ya kwamba hakutakiwi maandamano, na maandamano ambayo watayafanya mnamo tarehe 23 yatakuwa ni maandamano haramu, lakini bado wao wameshikilia bomba, kwa maana wamesimamia msimamo wao wa maandamano na kusema maandamano yako pale pale. Sasa basi, ripoti mbalimbali kutoka katika mtandao wa Twitter ama X kwa sasa zina ripoti ya kwamba mwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, hapa namzungumzia Paul Christian Makonda, tayari ameshawasili katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kushughulika na wale wote ambao wataandamana siku ya tarehe 23. Yaani ni kama ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilivyoita watu mbalimbali kwa ajili ya kufanya maandamano, ndivyo hivyo serikali na yenyewe imekusanya baadhi ya viongozi kwa ajili ya kushughulikia swala hili la maandamano, ambapo serikali wao wako kinyume na maandamano haya kwa sababu ni maandamano ambayo yataharibu utulivu wa nchi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, mpaka hivi sasa tunapoongea tayari mwamba kweli kweli Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameshawasili katika jiji la Dar es Salaam ili kushughulika na wale wote ambao wataingia barabarani kwa ajili ya kuandamana kama ambavyo polisi lakini pia serikali ilitahadharisha kuwa maandamano hayo ni haramu na hayatakiwi kuwepo, lakini Chama cha Demokrasia kimeshikilia bomba, kwa maana bado watu wameshikilia msimamo wao na msimamo wao uko pale pale. Tarehe 23 siku ya kesho Ijumaa tatu hiyo, watu wataingia barabarani kuandamana maandamano ya amani. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.